MBTV, dira ya maisha yako.
ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. وصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به. فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا عباد الله، وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka zama saa hizi tunazoishi ndani yake ni zama zilizoenea ufisadi, ukatili, maasi, uasharati na maovu. Na sisemi haya ni kukusudia ni kwa Waislamu peke yake, hata kwa wasiokuwa Waislamu. Zama tunazoishi si mtu tu kungojea kuuawa, bali baadhi ya watu wanajiua wenyewe. Zama tunazoishi, kwa kuwa tumekosa kitu kimoja peke yake, ndio ikapelekea wengi kula riba, wengi kudhulumu, wengi kufanya maasi, wengi kuua, wengi kufanya ufisadi. Kila tatizo lililopatikana katika dunia hii ni kwa sababu tumekosa kitu kimoja peke yake. Na wale utakaowaona katika dunia hii wamefaulu ni kwa sababu kitu hicho wako nacho. Kitu chenyewe kinaitwa as-sabru. Ukimuona daktari mzuri, jua amesubiri. Ukimuona raisi, jua mpaka pale alipofikia uraisi amesubiria mambo mengi. Ukimuona mwalimu mzuri, amesubiria. Yani yoyote utakayemuona na mafanikio hapa duniani, chanzo chake ni kusubiri. Na yoyote utakayemuona amefeli hapa duniani, chanzo chake ni kukosa subra. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi tunaishi katika dunia hii kwa hali inayochange na kubadilika.
Hakuna mtu kila siku atacheka na hakuna mtu kila siku atalia. Hakuna mtu ambaye kwamba kila siku yafurahika na hakuna mtu ambaye kwamba kila siku atahuzunika. Furaha utakaopata leo itazalisha huzuni kesho, na huzuni itakayokukumba leo itazalisha furaha kesho. Allah amejalia masiku yanaenda yakibadilika, ndo akasema watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Hayo ni masiku. Tena kwa rehma ya Allah amesema masiku tunaobadilisha baina ya watu, hakusema mwaka. Kwa hiyo ukiwa na matatizo, kuwa na subra, jua matatizo haya ni muda mchache. Hauwezi kuishi kwa hali moja katika dunia hii. Sehemu pekee unaoishi kwa hali moja peke yake ni motoni na peponi. Motoni utaishi kwa hali moja peke yake ya mateso kila siku, na peponi utaishi kwa hali moja peke yake ya starehe na neema kila siku. Lakini duniani utaishi kwa hali tofauti. Hii ndio uhalisia. Ibadallah, al-imanu shatrun minhu shukr wa minhu sabr, wa hadhihi al-hayatu imma yawmun tatakaddaru fihi ma'ishatuk wa larubbama bakat fihi 'aynuk fatahtaju ila dawa'i as-sabri, aw annaha ni'matun hallat bisahatik fala budda laka an tashkura, fa anta bayna as-sabri wa bayna ash-shukri hatta talqa Allah azza wa jal. والسعيد منا معاشر الأحباب من كان يفرح بإعطاء الله ويفرح بأخذ الله، فإنه لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، ويكفيك وأنت تقرأ قول الحق تبارك وتعالى والله يحب الصابرين. قال بعض العلماء: والله لو لم يكن للصبر إلا أن عاقبته أن الله يحبك لكان مكرمة، فكيف ولو لم تتفرج كربك. Ndugu Waislamu, tujue ya kuwa imani ya mja inampelekea imani yake ni nusu mbili. Nusu ya kwanza ni kushukuru kwa neema anazozipata, na nusu ya pili ni kusubiri kwa mitihani anayoyapata. Na haya maisha duniani ni maisha ambayo kwamba yako na changamoto na shida na matatizo. Huenda siku nyingine utakumbwa na shida mpaka machozi yabubujike kwa macho yako. Siku hiyo hakuna dawa itakayoponya dhiki ulizonazo moyoni isipokuwa ni subra. Na huenda siku nyingine ukapatwa na neema ukafurahika hadi ukatoa machozi katika macho yako. Na hii ni muujiza ya Allah. Amejalia mtu yuweza huzunika hadi atoe machozi, na amejalia hali kadhalika mtu yuweza furahika hadi atoe machozi. Yote kwa mtizamo wetu tutasema ni machozi, lakini kulingana na miujiza ya Allah amejalia machozi yanayotoka kwa huzuni yanakuwa yako na moto moto, na machozi yanayotoka kwa furaha yanakuwa na ubaridi. Hii ndo muujiza. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Na katika nafsi zenu kuna alama nyingi ya kujulisha uwezo wa Allah na uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Sasa pale utakapopatwa na neema, msubirie, ushukuru neema ile aliyokupatia Allah. Wallahi 100% tukipata vitu vinavyotufurahisha hakuna yoyote anayopata uzito kusema alhamdulillah. Ukipata mke utasema alhamdulillah, ukipata mtoto utasema alhamdulillah, ukipata kazi utasema alhamdulillah, ukipata cheo kazini utasema alhamdulillah, ukijenga nyumba yako utasema alhamdulillah.
Je, ile alhamdulillah unaosema wakati wapewa ndo utarudia tena kusema wakati utapokonywa? Hapo ndo swali la kujiuliza. Wengi wetu alhamdulillah yetu iko kwa yale yanayotufurahisha na tunayapenda, lakini yale yanayotuhuzunisha haturudii tena kusema alhamdulillah. Tunabakia tukijutia, bali wengine tukiongea maneno ya ukosefu wa adabu. Angalieni Yusuf alayhi salatu wassalam, anatufundisha adabu na heshima kwa maneno tunayoyatoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yusuf amepigwa na ndugu zake. Nani amekadiria Yusuf apigwe na ndugu zake? Allah tabaraka wa taala. Yusuf ametupwa kwa kisima. Ni nani amekadiria Yusuf atupwe kwa kisima? Allah tabaraka wa taala. Yusuf amefungwa karibia miaka 10 bila hatia. Ni nani amekadiria? Allah tabaraka wa taala. Je, ilikuwa hajui? Yajua yote. Lakini Yusuf alipopatana na familia yake, alipokuwa na cheo, alipokuwa kwa neema, akasema, sikieni maneno ya Yusuf alivyokuwa na adabu na heshima. Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadithi fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Ewe Mola wangu, umenipatia mimi ufalme na umenifundisha mimi elimu ya kufasiri ndoto. Yusuf amesahau mateso aliyopata. Mbona kusema umenitesa nikapigwa na ndugu zangu, umenitesa nikatupwa kisimani, umenitesa nikafungwa gerezani, kisha nikapata ufalme. Aliona haya yote nikiyasema itakuwa namkosea adabu Allah tabaraka wa taala. Ndo moja kwa moja akamtajia neema ambayo kwamba amepata na akamwambia, ewe Mola wangu umenipa ufalme. Kwa hiyo tuchunge maneno tunayoyatoa mbele ya Allah. Usiseme mimi tu niko na mitihani, mimi tu niko na matatizo. Wallahi, lau utajua kwamba kupata mitihani kwako ni alama ya kupendwa na Mola wako, basi bila shaka utashukuru na utafurahia kuendelea kuishi katika mitihani. Hapa duniani haumgundui rafiki mzuri isipokuwa yule atakayekusaidia kwa shida. Na mbele ya Allah hagunduliki muumini wa kweli isipokuwa yule atakayevumilia shida. Kwa hiyo wewe ukitaka kupendwa na Allah, jiandae kupata mitihani kutoka kwa Allah. Ndio ukaona hakuna wanaopendwa zaidi na Allah kushinda mitume wa Allah, na hakuna waliopata mitihani zaidi isipokuwa ni mitume wa Allah kushinda watu wote. Subhana Malikil Quddus. Na hii yote Allah tabaraka wa taala kwa sababu amewapenda ndo maana amewatahini. Ukitaka kuingia peponi, jiandae na kusubiria mitihani. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru wama yulqaha illa alladhina sabaru salamun alaykum bima sabartum. Hizi zote ni aya zinazothibitisha kwamba wale wote wanaoingia peponi wameingia kwa sababu ya kuwa na subra. Bal Allah tabaraka wa taala anaelezea malipo makubwa yako kwa wenye kusubiria, akasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wenye kusubiria ujira wao bila ya hisabu, wanalipwa malipo mengi sana. Laisa yuzanu lahu wala yukal innama yughrafu lahum gharfan bighairi hisab, wanachukuliwa malipo makubwa mpaka watu siku ya kiyama wakiona namna ya wale walioishi hapa duniani na mitihani wanavolipwa, watatamani warudishwe duniani. Fayuqradu ala ajsadihim bilmaqarib, wakwangurwe na reki za moto katika mili yao, waishi kwa mitihani hiyo ili na wao wapate malipo makubwa ndani ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. As-sabru ibadallah sarimun la yanbu wa jawadun la yakbu jundiyun la yuhzam hisnun la yuhdam uddatun fil bala zadun fil ibtila wa adhimu jazaa inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subra ndo panga pekee ambapo kwamba utakaotumia katika maisha yako haitashika kutu. Subra ndo farasi pekee utakayempanda kwa safari yako na hachoki wala hataki kupumzika. Subra ndiyo jeshi, ndiyo mwanajeshi ambao kwamba hawezi shindwa katika vita vyovyote. Subra ndiyo ngome isiyovunjwa. Subra ndiyo silaha itakayokusaidia katika shida zako. Subra ndiyo kila kitu ya kufaulu katika maisha yako. Kuna msemo wa hekima unanifurahisha sana, na laiti yoyote anayetaka kufaulu duniani na akhirani ataitilia maneno maanani haya huu msemo. Tilia maanani, usitoke hapa isipokuwa unakumbuka haya. Wanasema lan talmaa hatta tatahammala al-ihtiraq, hauwezi wewe kung'aa mpaka uvumilie kuchomeka. Ukiona dhahabu inameremeta, jua imechomwa vizuri, ndo maana imemeremeta. Na wewe ukitaka upate cheo kikubwa katika dunia hii, ukitaka upate cheo kikubwa akhirani, basi jiandae kuvumilia changamoto utakazozipata. Sisi tuko hapa chini, kesho ukimwona mtu yuko juu ya mlima utasema yule yuko juu. Yuko juu kwa sababu alivumilia zile changamoto na shida wakati wa panda mlima, ndo maana amefika juu. Na sisi twashindwa kuvumilia hizo changamoto, ndo maana hatuwezi kufika juu. Ndo akasema Waarabu, biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, kwa kiasi unapopata shida ndo utapata unachokitamani. Kwa hiyo ni sisi Waislamu tujue hapa duniani lazima tutaishi na mitihani, na tufahamu ya kuwa Allah anatutaini kitu cha kwanza ili tujue muovu wetu na mzuri wetu ni nani. Maji yakitiwa katika geleni yakaketi yakatulia, utaona yote ni masafi unywe, si ndio? Lakini maji yale yale ukiyachokora ukayachezesha, uchafu si unadhihirika? Uchafu unapanda. Na hivyo hivyo sote tukiishi na raha, sote tutaonekana ni watu wazuri, hakuna muovu. Lakini pale Allah akileta mitihani ndo atajulikana huyu ni muovu, huyu ni mwema. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'dhin fayarkumahu jami'a. Allah anatutofautishia kizuri na kibaya. Ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna al-kadhibin. Allah anatutaini ili ukweli wa imani yetu idhihirike. Allah anatutaini ili sisi tupate kukomaa. Allah anatutaini ili sisi tusamehe madhambi. Allah anatutaini ili sisi tupate ujira na daraja kubwa siku ya Kiyama. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Fa idha alima al-aqilu anna al-jazaa la yaruddu al-fa'ita walakinahu Yasurru shamita wa annahu qadihun fi sabri manqusun lil ajri falwajibu alayna ar-ridha wat-taslim lililahi al-mudabbir al-karim. Kila mmoja akijua kwamba kubabaika na kukosekana subra haipelekei lile ambalo kwamba ni la mtihani limeshakukuta kubadilika, isipokuwa inampelekea adui yako anayefurahika wewe ukihuzunika aendelee kufurahika, na inapelekea subra yako kuingia dosari na unakosa ujra. Msiba mkubwa ni sisi kukosa malipo ya Allah wakati Allah ametupa mtihani. In sabarta marrat alayka al-aqdar wa anta ma'jur, wa in jaza'ta marrat alayka al-aqdar wa anta ma'zur. Ukisubiria qadari itapita vile vile ikiwa umepata ujra kutoka kwa Allah, na ukibabaika ukakosa subra, qadari itapita vile vile ikiwa wewe umepata madhambi baada ya kupata mtihani. Angalieni Uislamu, jueni mtihani ambao kwamba unachelewa faraja yake, basi faraja yake inakuwa ni mzuri zaidi, na mtihani ambao kwamba faraja yake unaipata kwa haraka, basi hiyo haiwi mzuri zaidi. Twathibitikiwa na haya katika kisa cha Nabii Allah Yusuf. Yusuf alipoingizwa gerezani na akawa na vijana wawili fatayan, mmoja akamwambia inni ara fil manami anni a'siru khamra, na mwingine akasema ahmilu fawqa ra'si khubza. Hao walikuwa gerezani na Nabii Allah Yusuf, wao wamefungwa, ikawa wanamuomba Mungu awatoe gerezani. Na Yusuf pia amefanyaje? Amefungwa. Lakini hao wameomba dua watolewe, na Yusuf pia ilikuwa yotaka atolewe kwa tuhuma aliyopatiwa atakasike. Lakini hawa wawili walitolewa mapema kabla Yusuf. Mmoja alitolewa akauawa na akanyongwa, na wa pili alitolewa akaenda akawa ni mfanyikazi wa mfalme. Na Nabii Allah Yusuf akamwambia yule wa pili, udhkurni inda rabbik, nikumbuke mimi. Amesahau kumwambia Allah nikumbuke mimi unitoe, anamwambia huyu. Allah tabaraka wa taala akajalia Yusuf akaketi zaidi ya miaka 7 ndani ya gereza, na hao washatolewa mapema. Kama ni mwingine angesema kwa nini mimi sijatolewa? Lakini angalia Yusuf aliyechelewa kutolewa mapema, alipotoka Allah akampatia uwezo akawa mfalme wa Misri. Hawa walitoka mapema, mmoja aliuawa na mwingine akaenda akawa mfanyakazi wa mfalme. Kwa hiyo pale unapoona uko kwa mtihani na faraja haijaja, subiria, kwa sababu faraja inayochelewa inakuwa mzuri zaidi kushinda faraja inayokuja kwa haraka. Na ili sisi tuwe na subra zaidi katika mitihani ya dunia, ni tujaribu kuangalia wale waliotuzidi katika mitihani. Angalieni, nilishangaa sana kusikia kisa hichi kilichotokea zama za Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Zama hizo Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan yeye ndo khalifatul muslimin, yuongoza katika khilafa ya Bani Umayya. Amekuja mzee mmoja kipofu, haoni kabisa, macho yake yote yamepofuka. Si hata amezaliwa ni kipofu, yeye macho yake yamepofuka, hakuzaliwa kipofu. Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan akamuuliza yule mzee, imekuwaje wewe ukawa kipofu wakati umezaliwa ni mzima? Tusikieni hichi kisa, kitatupa faraja. Wewe uliokuwa na mtihani umeketi hapo unanisikiliza, kila ananisikiliza asikie hichi kisa, alafu atasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Anaelezea sema kumwambia Walid ibn Abdul Malik, mimi nilikuwa ni mtu mwenye cheo katika kabila la Bani Absi. Mimi ni mwenye cheo, na mimi katika kabila hilo ndo nilikuwa bilionea tajiri kuwashinda wote, na mimi katika kabila hiyo ndo nilikuwa na watoto wengi kushinda wote, nilikuwa na farasi wengi na ngamia wengi, Lakini usiku mmoja peke yake niliamka na mtihani. Tumelala usiku huo, mara ikaja mafuriko ya maji ikabeba kila kitu. Ngamia wote wameenda, farasi wote wameenda, watoto wote wameenda, nikabakia mimi peke yake na mtoto mdogo wa ngamia. Mimi na mtoto wa ngamia na kijitoto kidogo changu, tiflun radhi, kitoto kinachonyonya. Tumbakia only sisi watatu, mimi, mtoto wa ngamia na mtoto wangu. Kulipotulia nikamchukua mtoto wangu kumbeba, yule mtoto wa ngamia yuko mbali, ikawa anamfuata ili nimshike, manake ndo mali pekee iliyobakia yangu, sina mali nyingine mimi. Basi yule yakimbia, mimi nikashindwa kukimbia na mtoto, nachoka, nikaamua nimuhifadhi mtoto mahali ili nimfuate yule nimshike. Naendelea kumfuata yule, mara nasikia mtoto apiga fujo, yuapiga fujo kubwa, nikajua kuna tatizo. Nikija nikapata yule mtoto ameshatafunwa na fox, umbwa mwitu ambao kwamba ni thalab, amemla yule mtoto. Mtoto ameliwa mpaka amekufa. Akasema hapa pia mtoto sina, kwa hiyo inaje nijisumbue na huyu thalab, umbwa mwitu, acha nifuate ngamia wangu. Amekimbia kwa yule ngamia mpaka amemshika. Wakati wang'ang'ana naye, ngamia yule amerusha mguu wake, amepiga uso wake, akapasua macho ambayo kwamba yuko nao. Amekosa mali, amekosa mke wake, amekosa watoto wake, amekosa macho yake kwa muda tu wa madakika au masaa kadhaa. Allah akambadilisha moja kwa moja, na alhamdulillah akasubiria. Sasa wewe uliokuwa na mtihani, jipe faraja na hao waliokuzidi katika mtihani. Jipe faraja na hao waliokuzidi katika mtihani, ili uendelee kusubiria mitihani unayoyapata. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anakupa mitihani, lakini katika hiyo mitihani kuna khairi kubwa sana hapa duniani na kesho akhira. Anasema mshairi, law ya'lamu almar'u ma yukhfi zamanu lahu larubbama farra mimma qad tamannahu kam ya'shaqu alqalbu ma fihi alhalaku lahu wal khairu ya qalbu ma yakhtaruhu Allah. Khairi ni ile inayochaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndipo nafunga khutba yangu. Ndugu zangu Waislamu, kuna mzee mmoja ilikuwa yuko na watoto watano. Watoto hao watano hawaoni, hawasikii, hawaoni, hawasikii. Hebu niambieni, mtoto ambao kwamba haoni wala hasikii, unaongea naye vipi? Utaongea vipi akuelewe? Kidogo yeye yuweza ongea wewe ukamuelewa, lakini wewe ukisema utamuongelesha kwa ishara haoni. Ukisema utatoa sauti hasikii, utamuongelesha vipi aelewe? Basi ameenda mbio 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 mbio, mwisho imefanywa vipimo, akaambiwa hawa watoto watatu wanaweza fanyiwa operation biidhnillah, wakaona na wakasikia. Akaamua afanye michango huku na kule, akapata pesa zinazotakikana, akapewa na zawadi gari, akaambiwa gari tumia kwendea hospitali, nenda na hii gari. Kwa furaha nyingi aliyokuwa nayo, zile pesa alizopata za matibabu akaziweka ndani ya gari. Wakati huo hakuna mambo nitumie namba yako ya account nikuwekee. Akaziweka kwa gari. Walillahi alhamdu wal minna, ameona kika kwa account labda kama iko itakuwa ni process ndefu. Kisha akaamua ashuka, akawachukua watoto wake watatu awaharakishe hospitali. Kwa ile furaha nyingi amesahau kuweka gari off, gari iko on na iko wazi na pesa ziko hapo. Alijua mimi naingia fasta fasta na wabeba hawa na naenda nao hospitali. Ameingia, ametoka fasta, akija yapata gari hakuna, gari shenda zake, hamna gari, hamna pesa, kila kitu imeenda. Sasa ni mtihani. Amempigia polisi kushtakia kesi yake. Polisi akamwambia la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, Na hii ndo aya inakupa faraja katika mtihani. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Allah tabaraka wa taala akawabadilishieni kheri kutokamana na misiba na mitihani mnaoipata. Basi huyu polisi akamwambia, faqul asa ba'da al-asa asa asa anka al-asa asa asa anka al-asa yufarraju, tarajia mazuri, kuwa na dhana njema na Allah, kheri iko. Baada muda, baada ya miezi, jamaa yapiga simu polisi. Yapiga simu polisi, halo, mimi nimekupigia, kuna habari nzuri nitaka kupatia. Na polisi akamwambia, na mimi pia nina habari nzuri nataka nikupe. Kwa hiyo wewe ndo utaanza kunipa ama mimi ndo nitakupa? Asema wacha mimi nikupe yangu kwanza nzuri. Watoto wangu watatu wale nilikuwa niwapeleke hospitali, gari ikaibiwa na pesa ikaibiwa. Alhamdulillah hawajaenda hospitali na wamepona, wanasikia na wanaona, wala hawajafanya operation yoyote. Nimemwomba Allah, Allah amejalia hivyo. Na yeye akamwambia, bishara ninayokupatia, gari yako tumeipata na zile pesa zote kiasi ulichokuwa umeweka ndani ziko hapo hapo. Ni watoto wamechukua gari, wameenda kucheza, wameliacha gari mahali, tumetafuta mpaka tumelipata, na kila kitu chako kiko vile vile ndani. Operation haijafanywa na watoto wamepatikana wote. Kwa hiyo kila kitu sisi turidhike na Allah. Ikiwa mtoto yuwafurahika na hana wasiwasi kwa sababu babake ndio yuwampangia na yuwamwangalia, basi ni aula na sisi tusio na wasiwasi, kwa sababu Allah ndio yuwatupangia na Allah ndio yuwatuangalia. Fa innaka biayunina. Hii ndio akida yetu, na hichi ndio kitu pekee kitatufanya tuishi na furaha hapa duniani na tufaulu hapa duniani na kesho akhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma la tahrimna khayra ma 'indaka biaswa'i ma 'indana. Allahumma ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.